Bilmauti mauidha, kinatosha kifo kuwa mawaidha. Kila aliye hai awaidhike kwa kifo cha mwenzake, ajue kwamba na yeye siku moja atakufa kama alivyokufa huyo aliyekufa. Tayari hili limeshahukumiwa na Mwenyezi Mungu pale aliposema Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amesema kila nafsi itaonja umauti. Angalia lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu. Isome lugha aliyotumia Mwenyezi Mungu. Hakusema kila nafsi itakufa, kasema kila nafsi itaonja umauti. Kuna neno kuonja ameliingiza Mwenyezi Mungu. Hakuliingiza bure bure, bali ameliingiza kwa sababu ndivyo ilivyo. Jamani, sote sisi tunakula, sote sisi majumbani mwetu kuna wapishi. Wapishi wa majumbani mwetu tunajua kuna kitu katika kupika kwao huwa wanaonja. Je, wanakimaliza kile chakula katika kuonja? Hapana, wanaonja ili kujua ladha, kujua testi ya kile kitu, kama kimekolea nazi, kimekolea embe, kimekolea kiungo chochote unachokijua na usichokijua, kama vile ndimu, chumvi na vinginevyo. Basi kuonja ni kujua ladha, na Mungu katumia kuonja akijua kwamba huyu mwanadamu ninayemfisha hatakuwa ndo amekufa kabisa. Hapana, ataonja kisha baada ya hapo nitamfufua kwa ajili ya malipo. Atauonja huu mauti, aujue kwamba ni mchungu au mtamu. Na kumujibu wa maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kifo ni kichungu. Katoa mfano sawasawa na yule anayemvua ngozi mbuzi aliye hai. Unamchuna mbuzi aliye hai, kumtoa ngozi zake zote, yale machungu anayoyapata ndiyo mfano wa machungu anayepata mwenye kutoka na roho. Ni uchungu. Sisi hatujaonja umauti, lakini mwenzetu ameshauonja, kishaona machungu ya kifo, na sisi tutauonja huo umauti. Hatuna namna, kwa sababu kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika hapana jambo lingine, ni lazima kila mmoja atalipwa malipo yake siku ya Kiyama. Jitambue kwamba wewe mwanadamu ukifa kisha utafufuliwa ili ulipwe malipo yako siku ya Kiyama. Malipo yako siku ya Kiyama. Wewe nenda hoja, kaniumba mwenyewe, leo ananifisha, alafu ende akanilipa kwa kuniingiza motoni. Malipo ya Kiyama ni moto, hakuna kitu kingine. Hakuna bakora huko na kufungwa mtu milele, hakuna huko. Huko ni moto bwana. Wewe ukiwa mwema hapa duniani utakwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu, na ukiwa muovu hapa duniani utakwenda katika moto wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atunusuru na huo moto. Fanya mfano wewe mwenyewe tu, jipangie mfano wako. Mfano mtu aliyeua watu 40 duniani, katoa roho za watu 40, watu ambao wana familia zao, familia haina tena mtu wake. Kama alikuwa ndiye anayeleta mboga haleti tena, kama ndiye aliyekuwa analeta unga haleti tena, hayupo. Watu 40 wameolewa na mtu huyu mmoja. Je, huyu mtu mmoja huyu malipo yatakayofanana na kile kitendo chake cha kuua watu 40 ni kipi? Ni malipo gani? Ukisema huyu afungwe maisha, bado Huyu mtu aende akachomwe katika moto wa Mwenyezi Mungu baada ya kufa kwake. Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu yake. Kwa hiyo malipo yake, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz, yule mwenye kuwekwa mbali na moto, moto uko huko na yeye yuko huko, akaingizwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema faqad faz, kwa hakika huyo amefaulu, huyo amefaulu, kwa maana ya kwamba kinyume chake wewe umefeli, wewe utaingizwa kwenye moto maana umefeli. Anamalizia Mwenyezi Mungu kutuweka wazi tujue, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, haukuwa huu uhai wa dunia niliyokupeni huu, niliyokukopesheni huu, mwalala na kuamka, mwala na kunywa, ila mataul ghurur, ni starehe yenye kudanganya. Tusipapie sana dunia, dunia tutaiacha kama ambavyo leo mwenzetu ameiacha, angali kijana kwa wanaomfahamu, bado kijana, anahitaji kuishi, lakini siku imefika, hakuna namna, lazima aende kama ambavyo sisi tutakwenda. Wana wa Israeli Mayahudi walikuwa wanakimbia mauti. Mungu akawaambia, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimi lghaibi washahada fayunabiukum bima kuntum ta'malun. Hakika hicho kifo mnachokikimbia mjue lazima lazima mtakutana nacho, mtake msitake. Kisha nyote nyinyi mnaokimbia kifo mtakwenda kurejeshwa kwa yule mwenye ilmu ya ghaibu, ilmu iliyofichikana na mwenye kushuhudia kila jambo, na mtalipwa katika yale mliyoyatenda. Malipo yao. Ndugu zangu, tusikisahau kifo, kwa sababu kifo hakitusahau. Tusiipapie sana dunia, tufanye ibada. Lengo la Mwenyezi Mungu kutumba kwake likamilike. Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na pia sikuwaumba watu. Na wewe ni mtu, jitambue, upo. Sikuwaumba majini, sikuwaumba watu, bali nimewaumba ili wapate kuniabudu. Fanya mfano hapo, mimi nimenunua kanzu hii ili nivae, wewe umenunua fulana ili uvae, umenunua suruali ili uvae, umenunua gauni ili uvae, na Mungu ametuumba ili tumwabudie. Mpaka mazingatio, ndugu yangu, dunia hii si chochote, si lolote, si lolote, si lolote dunia. Kuna bwana mmoja mchungaji wa mbuzi na kondoo alikwenda katika machunga yake porini na mbuzi wake na kondoo wake. Dunia. Alitokea mwanamke mrembo mrembo kweli kweli, hujamuona wewe, na ukimuona huyo utakubali kwamba huyu mrembo. Akamwambia, wewe mchungaji, wewe ijapokuwa uko peku peku, lakini mimi ninakupenda, unioe. Mwanamke mrembo, nataka unioe. Akauliza, mimi nikuoe wewe mwanamke mrembo? Anasema ndiyo, nimekupenda mwenyewe. Haya, ngoja nenda kwa bosi wangu alinituma hii kazi, nikamwarifu hili jambo, maana mimi sina hata kianzio cha kukupa wewe cha mahari. Akatoka yule bwana mchungaji mpaka kwa bosi wake. Bosi, nimekuja, kuna mwanamke mrembo amenijia porini huko, ameniambia nimuoe na mimi sina chochote, naomba wewe uniolee. Akamwambia mlete nimuone. Yule akamfuata, naitwa na bosi. Sikiliza kisa hicho. Dunia. Kwenda kwa bosi, bosi anamuona yule mwanamke anasema, ah, wewe mfanyakazi wangu wewe, hohe hahe, lofa, huna kitu, miguuni huna viatu, umuoe huyu? Mimi bosi ndo ananistahili huyu, huyu ananifaa mimi bwana. Mwanamke kuulizwa anasema mimi ninachotaka ni kuolewa, iwe huyu iwe wewe bosi, atakayenioa ndiye ninayemtaka mimi yoyote. Yule bwana akajua, sasa hapa mimi sina shaka, bosi anamtaka na yule anasema yoyote, mimi sikubali. Kenda kwa shekhe, shekhe, nimekuja, naomba fatwa juu ya hili jambo, naomba unipe maamuzi nifanye nini. Mwanamke nimempenda mimi, amenipenda yeye mwenyewe na mimi nimemkubali. Nitakwenda kwa bosi, bosi anasema ananifaa mimi. Kamlete yule mwanamke. Anachukuliwa yule mwanamke.
Mswalie Mtume Muhammad. Jamani dunia, jamani dunia. Wote wamemtamani yule mwanamke. Mwanamke kuulizwa anasema yoyote katika nyinyi atakayenioa mimi nimekubali. Yoyote katika nyinyi. Mimi nachotaka ni kuolewa. Lakini nawapeni mtihani mmoja. Mwanamke anasema, sikiliza kisa. Haya, mtihani gani? Mnikimbize, mimi ninapiga mbio. Mwenye kunikamata ndiye atakayenioa. Hebu fikira zako wewe, unadhani nani wa kumuoa yule? Mchungaji eh? Tumsalie Mtume. Mbio zikaanza. Mwanamke mbele, mchungaji anafuatia, nyuma yake yule bosi yupo, nyuma kabisa shehe na mkatu wake kama wa kwangu, mbio zimeanza. Yule shehe kule nyuma kachoka taabani, mtu mzima. Kati ngoma iende. Wameendelea wale watu wawili, yule mchungaji pamoja na bosi. Imekwenda kwenda bosi naye kachoka na kitambi chake, kabaki mchungaji peke yake. Mchungaji anamwambia mwanamke, wale wote wameshashindwa wale, simama nikukamate ili nikuoe mimi. Mwanamke anasema mwenye kunikamata ndiye atayenioa, sisimami. Wewe nikimbize unikamate. Mchungaji kwa sababu yeye ni kijana, kwa sababu yeye kazoea kukimbiza mbuzi, akajua huyu ndoa yangu huyu bwana, zigo nalibeba mimi. Lakini bado yule mwanamke akazidisha spidi, mchungaji naye kachoka, yuko hoi, wote wameshindwa. Mwanamke hakuna aliyefanya nini? Aliyemuoa. Hivi unamjua mwanamke nani? Dunia. Ikimbiza utakavyokimbiza. Tafuta mahela na mapesa na kila kitu na mali tele tele, utaiacha hapa hapa.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina. Utaiacha hapa. Hiyo ndio dunia. Mungu anasema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Yale yote yaliyomo mwenu yatakwisha hayo, ila yale yaliyomo kwa Mwenyezi Mungu ndiyo yatakayobakia. Jamani, tusikisahau kifo, kwa sababu kifo hakitusahau. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.